Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, ndugu Miraji Jumanne Mtaturu. Majengo yaliyopo: shule ina majengo yafuatayo: ofisi ya mkuu wa shule moja, ofisi ya makamu mkuu wa shule moja, madarasa 22. Hakuna maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi. Wazazi wafunguke na kuona umuhimu wa kujenga maabara kwa faida ya watoto wao. Tunapendekeza uongozi wa shule wa wilaya ya Ikungi kuboresha miundombinu ya shule hii ili iweze kutoa huduma zinazofaa, kununua na kuboresha samani zilizopo kwa kuzingatia kuwa shule hii ndiyo inayobeba shughuli nyingi za
Niwaombe sana ndugu zangu, kwenye hili ninaomba niwahakikishie tutasimama kwa pamoja kuhakikisha tunasonga mbele. Kwa hiyo mmeniambia habari ya maabara, tumefanya juhudi, tumefika hapo kwenye lenta, na leo nimeambiwa kuna matofali 1000 huko Mtembeza. Nimewachangia mifuko 30 ya simenti kama nilivyosema pale, iko pale nyuma. Mifuko 30 maana yake itatusaidia kujenga mpaka kwenye hanamu itakao sasa kuwa tena turuhusu kupaua. Na leo hii nimechangia mbao zote za milioni 8,400,000, nimesema. Maana yake changamoto iliyopo ni kutafuta bati za ambazo ni thamani ya milioni 10. Nimeona watu wameanza kugusa, lakini bati haziwezi kupauliwa moja moja, lazima zipatikane zote, tufunike lile jengo kabla mvua haijafanyaje, haijaja, na mvua imekuja. Tengenezeni nguvu bodi ya shule na wazazi na jumuiya yote na wadau, ikiwemo mkurugenzi wa halmashauri, tuone namna gani. Mimi nimechangia kama ndugu yangu mbunge, hebu nione basi halmashauri na wananchi wengine, ungeni mkono na wadau, tufunike lile jengo. Ni aibu. Nani alinyarote nya? Kuna mndozereni nyama? Hamna. Sasa mtu kwa pamoja. Nimeona kina mama wengi mko hapa. Hongereni sana wakina mama mko hapa. Hii ni chachu ya maendeleo. Chachu ya maendeleo. Nendeni mkawaambie wakina baba waliobaki nyumbani kwamba tumeazimia kwa pamoja tujenge maabara ikamilike. Maabara yote. Lakini nimesikia changamoto ya hostel. Changamoto ya hostel najua tunayo shule yetu hapa ya Eleo, lakini nimesema kwa ajili ya Oleo. Si ndio jamani? Ambayo itasaidia watoto ambao wanatoka mbali na hasa watoto wa kike. Na hivi nasema kwa wazi mkuu wa shule nielewe. Tutaanza na watoto wa kike kwanza ili wao tuweze kuwawekea usalama waondokane na changamoto zinazotukabili. Mtoto wa kike naye ana nafasi ya kusoma, mtoto wa kike ana haki kusoma, lakini ana haki ya kutengenezea mazingira mazuri ya kusoma. Kwa hiyo kwenye hili mbunge wenu nimeshaanza kuzungumza na marafiki toka nimekuwa mbunge. Hivi ninavyoongea na nyinyi, nimepata wafadhili wa kunisaidia kujenga mabweni. Bweni moja nitalileta katika shule ya sekondari Ikungi ili niweze kusaidia na kuchangia juhudi za shule za kuhakikisha mazingira ya kujifunzia yanakuwa salama. Niombe sana haraka sana, wakishaniletea nitaelekeza hapa, na nakuomba mkurugenzi, simamieni, itakapokuja haraka itafutiwe eneo ambalo litajengwa, na kwa hakika ili isaidie hicho ambacho tunakilenga kwa pamoja. Elimu wewe, elimu safi. Lakini nimesikia jambo la pili la maji. La maji ni kama limekwisha. Limefanyaje? Katika visima 28 tulipoomba, ikiwa mkuu wa wilaya tuliomba visima 28, tumepata visima 15 mashariki na visima 13 magharibi. Visima hivyo vimeshachimbwa, vimebaki visima 10, amini 8 vimechimbwa, kwa maana 18 vimechimbwa vimalizwa, vimebaki 10 ambavyo vinagusa asilimia kubwa jimbo la Singida Mashariki. Hivi naongea mimi na nyinyi, mtaalamu mwenye mitambo wameingia, kuanzia wiki ijayo wataanza kuchimba, ikiwemo kwenye eneo letu la Ikungi ambalo ni karibu na shule yetu. Kisima hicho tulikiomba maalum kwa ajili ya shule, kwa sababu nilikuja hapa kwenye mahafali ya mwaka juzi mkaniomba kwamba tuna tatizo la maji. Naomba niwahakikishie swala la maji katika shule yetu litakuwa historia muda sio mrefu. Maji oye! Kwenye hilo nichukue nafasi hii kuhakikishia, nilipoapishwa tu tarehe 3 mwezi wa 9, swali langu la kwanza lilikuwa swala la maji.
Nilimuuliza waziri wa maji akanijibu na nikamwambia tunashukuru kwa visima 28, lakini visima kuchimbwa ni jambo moja na kutoa maji ni jambo la pili. Kwa hiyo kwenye hili walinielewa. Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ametupatia shilingi bilioni 2 tuweze kujenga miundombinu ya maji katika jimbo letu. Kwa hiyo niwahakikishie, litachimbwa kisima, hapo hapo kuna watu wanafuata kwa ajili ya kujenga miundombinu. Kwa hiyo haraka sana iwezekanavyo, haifiki Disemba tutakuwa tayari tumepata maji katika shule yetu. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, serikali inakwenda kwa kasi kuhakikisha changamoto za wananchi zinakwenda kumalizika.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.